Naam, habari za mchana mpendwa mtazamaji wa Star TV, karibu katika Star TV adhuhuri. Mimi ni Fatma Shumweta, karibu tuanze na habari za kitaifa. Mtu mmoja ambaye jina lake halikufahamika amekutwa amekufa katika mto Simiyu ulioko kijiji cha Misungwi wilaya ya Magu mkoani Mwanza baada ya kushambuliwa na mamba wakati akioga katika mto huo. Adam Damian ana taarifa zaidi.
Akiongea baada ya kufika eneo la tukio, mkuu wa wilaya ya Kwimba Ng'wilabuzu Ludigija ambaye anakaimu wilaya ya Magu mkoani Mwanza amesema mtu huyo aliyeuawa na mamba ni mwanaume anayekadiriwa kuwa na umri wa zaidi ya miaka 45, mfanyabiashara wa mkaa na mfugaji katika kijiji cha Misungwi wilaya ya Magu mkoani Mwanza, ambaye alienda mtoni hapo kwa ajili ya kuoga, ndipo mamba akamshambulia na kusababisha kifo chake.
Mtu huyu ameonekana kwenye mto Simiyu ambaye alikuwa ni mkazi wa kijiji cha Misungwi hapa wilaya ya Magu. Lakini baada ya kufika pale wananchi kwa ajili ya kuokoa mwili ule waliona kitu cha tofauti. Baada ya kufanya uchunguzi thabiti ilibainika kwamba kulikuwa na mamba. Kwa hiyo mamba yule alimuua huyu mwananchi na akabaki pale akisubiria ili aweze pengine kummeza, lakini tunashukuru sana maafisa wetu wa maliasili baada ya kuona hicho waliweza kufika pale na kuweza kumuua mamba hiyo.
Hata hivyo, mamba huyo tayari ameuawa, ambapo baadhi ya wakazi wa Magu mkoani Mwanza wamesema mamba huyo kabla ya kudhibitiwa na mamlaka ameshasababisha kifo cha mtu mmoja na kujeruhi mtu mmoja ambaye yupo hospitali akipatiwa matibabu.
Sasa ndio tukaitwa haraka haraka kwa ajili ya kwenda kusaidia. Kwa hiyo tukakuta yule mwili wa marehemu. Baada ya kukuta mwili wa marehemu ndio tukaanza kumsaka. Baada ya kumsaka huyu mamba tukafanikiwa kumuua.
Ambapo kuna baba mmoja alikuwa ni mfanyabiashara wa mkaa, ndio alipata madhila kutoka kwa huyu mamba, hali iliyopelekea mpaka kifo chake. Kwa baada ya taarifa zile kuwafikia watu wa maliasili, walienda kwenye hilo eneo na walifanikiwa kumuua yule mamba.
Katika tukio jingine, mkuu wa wilaya ya Kwimba Ng'wilabuzu Ludigija ameagiza kusakwa kwa watu walioiba mchele kilo 400 zilizokuwa mashineni katika kijiji cha Nkalalo kata ya Nkalalo katika wilaya ya Kwimba mkoani Mwanza.
Tuacheni kufanya michezo ya kamari nyakati za asubuhi. Kamari nenda kalime kwanza asubuhi, nenda shambani. Halafu njoo ucheze kamari kuanzia saa 9, hatutakusumbua, si ndio? Ni marufuku kucheza kamari wakati wa kazi. Kwa sababu haiwezekani ikafika kipindi cha msimu au msimu umeisha, halafu watu wakawa hawana chakula, halafu tunaanza kwenda kwa mkuu wa wilaya kwamba tuna njaa, si ndio? Mimi akija kwa mwananchi wa Kwimba nilishatangaza na kuweka roka pau na kupeleka magerezani.
Baadhi ya wakazi wa kijiji cha Nkalalo wamesema wizi wa mchele huo umechangiwa na kukithiri kwa ulevi na uchezaji wa kamari kwa baadhi ya vijana ambao wamekuwa wakishinda vijiweni bila kujishughulisha.
Vijana hawafanyi kazi, muda wa kufanya kazi wapo kwenye kamari, ni kamari na huu ulevi wa pombe hizi ndogo ndogo hizi.
Mle ndani nimeibiwa magunia 4 sawasawa na kilo 400. Ulinzi upo, lakini naona walinzi walikuwa labda wameenda kutembea tembea kwa kuwa ni usiku, ndio maana wakaibiwa.
Ludigija ametumia nafasi hiyo kuwataka vijana kujiepusha na ulevi na uchezaji wa kamari uliokithiri, badala yake wafanye kazi kwa bidii ili kujipatia vipato vya halali. Adam Damian, Star TV.
Madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Siha mkoani Kilimanjaro wametenga bajeti maalum kwa ajili ya kuwalipa wauguzi waliokuwa wakihudumia watu wenye VVU na ukimwi baada ya Marekani kujiondoa katika utoaji wa misaada na dawa na mishahara ya wahudumu hao. Hii hapa ni taarifa zaidi.
Hatua hiyo imechukuliwa baada ya athari zilizojitokeza kufuatia uamuzi wa Rais wa Marekani kusitisha ufadhili wa miradi inayohusiana na mapambano dhidi ya VVU na UKIMWI, hatua ambayo imeathiri utoaji wa huduma kwa watu wanaoishi na VVU wilayani humo.
Kwa halmashauri yetu tumeona nalo limetuathiri kwa sababu wapo watu walioajiriwa kwa ajili ya kuwahudumia hao watu, lakini pia tulikuwa tunapata misaada ya madawa na vifaa kwa ajili ya kuwasaidia wahanga wa UKIMWI. Kwa tumeona hili tatizo ni kubwa na limetokea ni ghafla. Kwa kama halmashauri yetu tumeamua, tumejipanga, tumeiagiza CMT ikalete utaratibu mzima wa kuhakikisha kwamba tunapata idadi ya watu ambao ni waathirika, gharama zinazohitajika kwa ajili ya kuwahudumia, Kwa maana ya dawa na fedha, lakini pia wahudumu ambao wanatumika kwa ajili ya kuwahudumia hawa watu ambao walikuwa wanalipwa na hilo shirika la USAID la Marekani. Kwa hiyo nina hakika tutajipanga na ikishakuja hiyo taarifa, sisi kwenye vikao vyetu ni kupitisha tu fedha ambazo zinaweza zikawasaidia hao wahanga kwa maana ya kuwapatia dawa, lakini pia kuwawezesha wale watumishi ambao walikuwa wameajiriwa ambao walikuwa wanahudumia hao wahanga wa ukimwi.
Nao baadhi ya madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Siha wakaelezea namna ambavyo changamoto ya usitishwaji wa msaada ya kiafya hasa ya kudhibiti VVU na ukimwi isipochukuliwa hatua itakavyoongeza madhara kwa jamii.
Kuna watu ambao walikuwa wanatumika kwa maana ya kuwasaidia wenzetu hao ambao wameathirika kwa namna moja au nyingine, na walikuwa wanafanya kazi nzuri sana, tena tena sisi tunasema kazi iliyotukuka. Lakini baada ya sitisho hilo, leo tumezungumza kwenye baraza, tukatoa mapendekezo yetu kama madiwani, mkurugenzi wa halmashauri aweze kukaa na DMO, lakini ipitie CMT na baadaye ije kamati ya fedha, tuone namna ambavyo tunaweza tukalibeba hili jukumu kuwasaidia wale wahudumu wa afya ambao walikuwa wanawasaidia wahitaji hawa.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiri ni vizuri serikali yetu ya Tanzania, lakini pia hata halmashauri zetu zikawa na mafungu ya tahadhari kwa ajili ya vitu vinavyojitokeza kama hivi, kwa ajili ya kuendelea kusaidia wale watoa huduma ngazi ya jamii, lakini pia kwenda moja kwa moja kwa wale waathirika, kwa sababu kweli ni wengi.
Ikumbuke kuwa Januari 20 mwaka huu, Rais wa Marekani Donald Trump alisitisha matumizi ya fedha za msaada wa maendeleo nje ya Marekani, ambapo shirika la USAID mnamo Januari 24 liliwaagiza maafisa wote kusimamisha kazi, mishahara na safari za taasisi zote zilizopokea misaada kupitia shirika hilo.
Serikali imewataka wananchi kuendelea kuomba mikopo kupitia vikundi vya 10% ya mapato ya ndani ya halmashauri pamoja na mikopo ya wajasiriamali inayotolewa na serikali kupitia benki ya NMB ikilengwa kuikwamua jamii kiuchumi. Hii hapa ni taarifa zaidi.
Mchango wa Ikuba kwa jamii na kwa taifa kwa ujumla, cha kwanza kabisa inabidi ujue huu mchezo wa bahati nasibu unakuwa unasimamiwa na Gaming Board ya Tanzania. Kwa hiyo kwenye michango kwa jamii na taifa ipo kabisa kwenye kanuni na taratibu, na nadhani hata kwenye mapato ambayo tunakusanya 50% yanaenda serikalini. Na kwenye kanuni zile inasema kwamba michango mikubwa inaenda kwenye BMT, Baraza la Michezo Tanzania, ambapo sasa kipaumbele vyao ni kwenye kusapoti timu za mipira, michezo mbalimbali na kukuza sanaa ya michezo.
Bahati nasibu ya taifa hii ni ya kwetu sisi watu wa hali ya chini, wa katikati, wa juu, ni ya kwetu. That's why ya kwetu inakuja. Mambo mengi sana nitapenda niyazungumzie nje ya hapa, kwa sababu lengo watu wanatakiwa kujua kwamba wanachotaka kukifanya ni kuamini tu, alafu na kucheza ili waweze kushinda hii bahati nasibu ya taifa.
Halmashauri ya wilaya Misungwi mkoani Mwanza inashuhudiwa shughuli ya kukabidhi vyombo vya usafiri na usafirishaji aina pikipiki za miguu miwili na miguu mitatu almaarufu bajaji, ikiwa ni mikopo ya 10% inayotokana na mapato ya ndani ya halmashauri hii.
Halmashauri huwa inatenga 10% kwa ajili ya kufanya hivyo, kutoa mikopo kwa makundi haya matatu. Kwa robo hii ya pili, jumla ya vikundi 41 vimenufaika na mikopo yenye thamani ya shilingi 398,796,784.
Jicho la serikali inawataka wananchi kutosita kujiunga vikundi na kuomba mikopo hii isiyokuwa na riba na pia mkopo wa jasiriamali unaotolewa na benki NMB ambayo inalenga kuisaidia kuondoa umasikini.
Mikopo hii ya 10% ya mapato ya ndani, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akaona si mikopo ya 10% peke yake, ametuongezea fedha nyingine za mikopo ambayo riba yake ni 7% tu, na mikopo hiyo tutaipata kupitia NMB Bank. Na katika hiyo mikopo yani haina dhamana ya Somali ameshika, sijui mjumbe wa nyumba kumi, hatutaki madalali. Mheshimiwa Rais akasema hataki dalali katika mikopo hiyo.
Dalali wako namba moja wewe ni kadi yako ile ya mjasiriamali.
Hili pia lilisisitizwa.
Yaani huu ni mkopo usiokuwa na riba. Tumesema hapa kwamba hivi vyombo vya usafiri pekee vimegharimu milioni 60.3. Sasa hii milioni 60.3, kuna kundi lingine la vijana kama ninyi wanatamani mrejeshe kwa wakati, ili na wao siku kama ya leo itakapokuwa imepangwa siku hiyo, na wao waweze kukabidhiwa kile ambacho wanatamani kitawasaidia katika kuboresha maisha yao.
Baadhi ya wanufaika wameweka bayana nia ya kusimamia vyombo hivi ili kufanya kazi kama inavyotarajiwa.
Ilikuwa sio rahisi sana kuweza kupata bajaji zinazouzwa thamani ya milioni 11 kwa maisha yetu sisi, ila kwa sasa hivi tunashukuru tumepata.
Ya mizigo na tumepata pikipiki, na sisi tukiwa kama wanawake tutazidi kupambana ili tumtie moyo Mama Samia kwa awamu nyingine atupe zaidi ya hiki alichotupatia sasa hivi.
Shughuli hii imewezesha vikundi vitano kupata vyombo vya usafiri vyenye thamani ya fedha zaidi ya shilingi milioni 60. Sudi Shaban, Star TV, Mwanza.
Naam, wahitimu wa huduma za afya ngazi ya jamii wametakiwa kuzingatia mafunzo ambayo wamepatiwa katika kutoa huduma bora za afya kwa wananchi pasipo kutembea umbali mrefu, ikiwa ni kutekeleza azma ya serikali ya afya kwa wote ifikapo mwaka 2030. Hii hapa ni taarifa zaidi.
Hayo yamebainishwa na mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Muheza mkoani Tanga, Dr. Fani Musa, katika hafla ya ufungaji wa mafunzo ya mpango jumuishi wa wahudumu wa afya ngazi ya jamii yaliyofanyika wilayani Muheza mkoani Tanga, na kuwataka wahudumu hao kutumia mafunzo hayo katika utoaji wa huduma bora kwa wananchi.
Kwa hiyo kulikuwa kuna utitiri wa kada za wahudumu wa afya na hivyo kukosekana uratibu wa pamoja. Lakini sasa kada hii imerasimishwa na nyie mtaenda kufanya kazi zote hizi ambazo zilikuwa zikifanywa na wahudumu wa afya katika miradi misonge. Kwa hiyo urasimishaji huu wa kada yenu unakwenda kuwa ni mwarobaini wa nchi yetu ya Tanzania kufikia afya kwa wote mwaka 2030.
Awali mkuu wa chuo cha afya cha Mtakatifu Agostino Muheza, Dr. Boniface Michael amesema ana imani kuwa wahudumu hao watakwenda kutimiza malengo ya serikali kufuatia elimu ambayo wamepatiwa kutoka chuoni hapo.
Washiriki hawa wameiva, na leo hii kila mmoja ana mpango kazi wa kwenda kuwasilisha na kuufanyia kazi, na tuna imani kazi hiyo wataifanya, na wakiwa wanafanya hizo kazi bado watakuwa chini ya uangalizi wa chuo katika vyuo vilivyokuwepo wilaya ya Muheza. Na leo tunashukuru tumemaliza salama zile siku 90 za kukaa nao hapa, ikiwa ni wiki 12. Walimu wamefundisha kufuata mitaala.
Aidha, mnufaika wa mafunzo hayo Irene Silwela alipokuwa akisoma risala kwenye hafla hiyo, amesema kufuatia mafunzo hayo watakwenda kuyatumia kwenye jamii kwa lengo la kuhakikisha azma ya serikali inatimia ya kuwafikia wananchi kwa kupata huduma bora.
Vilevile tunatoa shukrani zetu za dhati kwa niaba ya washiriki wenzangu kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali yake kwa kurasimisha kada hii ya hudumu wa afya ngazi ya jamii, kwani moyo usio na shukurani ukausha neema zote. Sisi washiriki wa hudumu wa afya ngazi ya jamii wa chuo cha Samias tuna kila sababu ya kujipongeza na kufanikisha hafla hii.
Wahitimu 63 wamepatiwa mafunzo hayo kwa muda wa miezi 3 katika chuo cha afya cha Mtakatifu Agostino kilichopo Muheza mkoani Tanga. Queen Yusufu, Star TV, Tanga.
Shirikisho la walimu makada wa Chama cha Mapinduzi wilayani Rorya mkoani Mara wameaswa kuanzisha taasisi za kifedha ili kuondokana na dhana ya changamoto ya kukopa fedha zenye riba kubwa, jambo ambalo linatajwa kurudisha nyuma maendeleo ya walimu. Hii hapa ni taarifa zaidi.
Msisitizo huo unatolewa wakati wa shirikisho la walimu makada wa Chama cha Mapinduzi walipokutana pamoja kwa ajili ya kueleza na kuweka mikakati ya kujiinua kiuchumi.
Tengeneza changizo la harambee kwa sababu tayari mtakuwa na wanachama wa kutosha.
Tukitengeneza harambee na tukadhamiria fedha tunayoitaka tunataka tufanyie nini kwa wakati huo, naamini tutakuwa tunaweza kufanya, kwa sababu tutakuwa wengi na tunaweza kwenda kwa haraka. Tumedhamiria na tunasema mpaka kufikia mwezi wa 5 tunataka walimu wengi waendelee kujiunga na kuhamasisha, hata wakifika 1000 hatuna shida juu ya hilo, ili wote tufike mahali tuendelee kumheshimisha mlezi wetu ngazi ya kitaifa, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mnaamini kabisa SACCOS sio tu shirikisho peke yake itanufaika, walimu kwa wilaya nzima mtaenda kunufaika na SACCOS hii, si ndio ndugu zangu? Mtaachana na mikopo ile inaitwa mikopo umiza. Kupitia SACCOS hii mtatengeneza misingi ya nyinyi walimu kujikopesha wenyewe. Nitakapowaita huo mwezi wa 5, mimi nitawachangia milioni 5 kwenye akaunti yenu ya SACCOS. Nataka niwape hiyo kama motisha ya kuwafanya SACCOS yenu ianze kuimarika.
Tunapendekeza kuanzishwe mradi wa walimu wa shirikisho utakaosimamiwa na ofisi ya CCM wilaya ikiongozwa na mwenyekiti wa shirikisho pamoja na uongozi wake, kwani utatusaidia kutatua changamoto za walimu kiuchumi. Na mradi unaopendekezwa ni kuwa na SACCOS ya shirikisho ili walimu waweze kununua hisa pamoja na kukopa kwa riba nafuu na kuepuka mikopo umiza.
Aidha, uwepo wa taasisi za kifedha ambazo zinamilikiwa na taasisi hiyo kunatajwa kuwa ni mwarobaini wa walimu wilayani Rorya mkoani Mara, na kuahidi sasa kuanza mchakato mapema ili waweze kunufaika.
Kipekee nipende kumshukuru Mheshimiwa Mbunge Jafari Chege kwa leo kwa kuweza kutuahidi kuishika shirikisho letu mikono kwa kuchangia shilingi milioni 5 kwa ajili ya kuanzisha SACCOS ya walimu Rorya. SACCOS hii itaenda kunufaisha walimu kwa mambo yafuatayo. Moja, itaenda kuondoa mikopo umiza kwa walimu.
Huo mradi utatusaidia sisi katika kujikwamua kiuchumi katika shirikisho letu kwa ujumla pamoja na mambo yetu ya kiuchumi kama walimu. Huo mradi utatupunguzia sisi kopakopa, kuwa na changamoto za kifedha, mtaji pia, mambo ya kuendesha shirikisho na mambo mengine mengi kabisa kwa ajili ya uendeshaji wa shirikisho la walimu Rorya.
Mfuko huu ukianzishwa utawasaidia sana, watapata mikopo kwa riba nafuu, lakini pia wataweza kujikwamua kiuchumi. Waendelee kuhamasisha walimu wengi wajiunge na SACCOS, sio walimu wa shirikisho tu, hata walimu wote.
Nikiripoti kutoka wilayani Rorya mkoani Mara, Frank Cleophas, Star TV.
Wadau katika michezo ya bahati nasibu Kumrazi, wadau katika michezo ya bahati nasibu wamesema kuanza kwa mchezo wa bahati nasibu ya taifa kutasaidia kutoa ajira kwa vijana na serikali kupata mapato kupitia kodi, hivyo kusisimua shughuli za kiuchumi na biashara. Tupate taarifa zaidi.
Mchango wa Ituba kwa jamii na kwa taifa kwa ujumla, cha kwanza kabisa inabidi ujue huu mchezo wa bahati nasibu unakuwa unasimamiwa na Gaming Board ya Tanzania. Kwa hiyo kwenye michango kwa jamii na taifa ipo kabisa kwenye kanuni na taratibu, na nadhani hata kwenye mapato ambayo tunakusanya 50% yanaenda serikalini. Na kwenye kanuni zile inasema kwamba michango mikubwa inaenda kwenye BMT, Baraza la Michezo Tanzania, ambapo sasa kipaumbele vyao ni kwenye kusapoti timu za mipira, michezo mbalimbali na kukuza sanaa ya michezo.
Bahati nasibu ya taifa hii ni ya kwetu sisi watu wa hali ya chini, wa katikati, wa juu, ni ya kwetu. That's why ya kwetu inakuja. Mambo mengi sana nitapenda niyazungumzie nje ya hapa, kwa sababu lengo watu wanatakiwa kujua kwamba wanachotaka kukifanya ni kuamini tu, alafu na kucheza ili waweze kushinda hii bahati nasibu ya taifa.
Okay, mtazamaji, na huo ndio mwisho wa Star TV adhuhuri. Kwa habari nyingine usiache kufuatilia Star TV. Kwa niaba ya chumba cha habari, mimi ni Fatma Shimweta, nikutakie mchana mwema. Asante.